Wapenzi wa Simba mnadanganywa pamoja na uongozi wenu. Kuna mtu juzi kaingia udhamini wa Simba, alisema kama kuna mchezaji yoyote mnaomtaka naomba natoa hela, anasajiliwa kwa gharama yoyote, kwa gharama yoyote.
Ile.
Sikaja mdhamini wa Simba wewe. Lakini mpaka leo hakuna mtu aliosajiliwa, hakuna hela iliyotoka, hakuna longolongo kibao. Wapenzi wa Simba wengi wanabuluzwa buluzwa. Sasa haiwezekani mdhamini kaja afu anasema bwana, mimi nataka nimsajili mchezaji yote kwa gharama yote, mpaka leo hela haijatoka. Wewe unaenda kumsajili Moses Abraham. Moses Abraham kucheza Simba? Moses Abraham kucheza Simba? Haiwezekani. Simba timu kubwa, huwezi kuchukua wachezaji kama unaokota okota sokoni. Unaenda kuchukua sokoni minyanya, minini, haiwezekani.
Sio wachezaji.
Sio wachezaji, wachezaji wa kucheza Simba wakubwa kama tulivyoona misimu minne iliyopita waliochukua ubingwa, unaona Yanga achukua Pacome anakuja Yanga, kaja Yanga. Max Nzengeli iko Yanga, Dube iko Yanga. Wachezaji wakubwa Afrika. Umeona Aziz Ki alikuwa Yanga. Umeona Msonda alikuwa Yanga, Lydia Ucho alikuwa Yanga. Shabalala Yanga. Sasa Shabalala kakaa muda wote anaona mimi nikikaa nitakaa hata miaka 50 sipati kombe. Kama nitakuwa Simba hapa bora niende Yanga. Kaenda Yanga. Hata yule sasa atabeba makombe na mwili wake atanenepa yule Shabalala unamuona mweusi yule atakuwa mweupe yule. Shabalala unamuona gari lake lina kama la Mangungu akiwasha gari lina stack hivi. Gari lake litawaka yule, wewe subiri aje Yanga. Sisi tunamtangaza Faisal Salum anatangazwa tarehe 27. Ndio bomu kubwa. Nani Mpanzu anatangazwa tarehe ngapi? Bomu kubwa. Wachezaji wazuri wote wanapenda Yanga. Huwezi kwenda kucheza mechi Simba na kati timu yako iko ovyo, haiwezekani.
Ngumu. Jana nimeona mmemdondosha Ed Kocha, kijana mdogo sana. Sijui yule anatokea nchi gani yule, lakini ni kweli kama alivyoweza kuzungumza msemaji wa klabu ya Yanga kwamba tutadondosha, sio mzee, tutamdondosha kijana mdogo, atakuja kutuonyesha ni namna gani mpira unavyochezwa. Yes. Hem, tupe kidogo kwanza dondoo kuhusu Ed Kocha.
Kama mnaweza kumzumu huyu hapa. Huyu ni kocha kijana kazunguka kwenye timu kubwa Afrika. Huyu ni kocha kijana kazunguka timu kubwa Afrika.
Anaitwa nani?
Huyu si jina yake li hapa?
Anaitwa Romani.
Romain Folz. Romain Folz ni kocha mkashafundisha piramidi, kafundisha timu kubwa kubwa nyingi, kawa kocha msaidizi, lakini kwa elimu yake, kwa ujana wake, sasa hivi ndo anakuwa engineer, kaamua kumchukua aje ndio maana huu usajili 70% kaufanya yeye. Huu usajiliwayanga 70% kaufanya yeye. Kamtaka huyu, kamtaka Shabalala, anakamtaka Mpanzu, kamtaka Boyeli.
Vijana wadogo wadogo.
We wadogo wadogo. Kataka Casemiro, kamtaka nani? Wale ndo wanakuja kufanya kazi na yule. Sisi target yetu, rais yetu kasema makundi, lakini ile ni target ya kwanza. Target ya pili tunataka tufike fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Yaani Yanga iwe timu ya kwanza kuleta ubingwa hapa. Isiwe timu yoyote, kwa sababu kwa usajili tuliofanya haiwezekani eti timu akachukua. Simba unajua kafika fainali kama chafya. Yaani kama kapiga chafya cha ndo kafika fainali. Sasa ile fainali hata ukimwambia sasa hivi arudie hawezi. Wachezaji waliokuwa nao, wachezaji wa ovyo ovyo.
Na kwa ngumu kidogo.
Inakuwa ngumu.
Kuna dondoo chini zinapita pita kwamba usajili unaofanyika Yanga ni ule wa kuimarisha kikosi, kwamba kuleta maana halisi ya Yanga Afrika, yani vijana wa Afrika, si ndio? Na kwa wenzetu kwani wanafeli wapi? Labda ikifika ni issue ya usajili na vitu kama hivyo. Hapo unaweza ukazungumza kama mtu ambaye unautazama mpira wa miguu kwa level za juu hapa Tanzania.
Jambo la kwanza, Simba hawana uongozi. Uongozi Simba hawana. Yaani mimi mpenzi wa Yanga lakini naona pale uongozi hawana. Haiwezekani engineer Yanga ikiwa na Dodoma yuko uwanjani, Yanga ikiwa na Al Ahly yuko uwanjani, Yanga ikiwa na Ruvu yuko uwanjani, lakini Mangungu mara ya mwisho Simba iko uwanjani, sio mara mwisho lini. Simba wana uongozi na wachezaji wanaowasajili sio quality. Yanga wanasajili wachezaji quality. Mtu kama wewe mchukulia kama Shabalala. Namba 2 huko kuna Mwenda, namba 3 Shabalala, ukitoka Shabalala kuna Boka, kuna Dickson Job, kuna Baka, kuna Aucho, kuna Elie Mpanzu, kuna Pacome. Hapa kuna Dumbia, hapa kuna Celestine Okue, mbele kuna Boyeli. Akitoka Boyeli anaingia Dube. Sasa hiyo timu ya usifungwe mara 6 kwa nini?
Na vipi issue ya Diarra, tunaendelea naye au tusubirie chuma kinadondoka?
Diarra yupo. Diarra yupo, wachezaji wote wali, yani Yanga washatoa, anaondoka ni yule nani Aucho, Msonda, Mchama, anaondoka nani huyu nani Abuya yupo, anaondoka nani huyu Mkude, ndo wachezaji wanaondoka, walobakia wote wale wameshaongezewa mikataba na wamelipwa na stahiki zao zote zime. Yanga sio timu ya kubabaisha shehe. Yaani wewe kama unataka kunenepa kama mimi, sasa mimi nimenenepa na upenda Yanga. Sasa wewe kama unataka kufa kama mtu mmoja anaitwa, kuna mtu mmoja, kuna rafiki yangu mmoja anakaa kule Tabata kule anaitwa Jose Mamboneke. Kakonda kabaki kichwa tu kwa ajili ya Simba. Simba itakukondesha shehe.
Itamuua.
Itamuua. Wewe njoo Yanga fuone. Yanga timu kubwa, kila kitu. Tukisema hatuchezi hatuchezi. Tukisema tunacheza tunacheza. Tukisema tunawafunga mara 10 tunawafunga mara 10.
Yaani hakuna kukwepa.
Hakuna kukwepa. Na ngao ya hisani tena.
Ngumu ya kumeza hii.
Ngao ya hisani tunawapiga bao kama so 8 9.
Kwenye Yanga Day mara ya mwisho msemaji alisema kwamba mmetuma barua Simba ndo mnataka iwe ni ndo timu ya kucheza nayo Yanga Day, si ndio? Lakini kwa walio wengi walisema labda wataonekana kama ni dhiaka, labda mmewadharau na vitu kama hivyo. Wewe kama shabiki unaona kweli hapa kuna dhiaka au dharau yoyote imefanyika?
So dhiaka. Ile timu ya mpira Simba wao Afu timu kubwa wao si wanajiita watano Afrika.
timu kubwa.
Sisi si wa 11, tumeita timu kubwa tucheze nayo. Wale si watano, sisi wa 11. Tuwaambia jamani, nyinyi watano wa Afrika mnaoshindana na Ahali kule, njoeni tupige hapa siku ya Mwananchi. Hata mkitaka Simba Day tuanze kwanza Simba Day, tuje kwenye siku ya Mwananchi. Simba hata mara 200 tunawafunga. Hata mara 200, sio mara 5, hata mara 200, kwa sababu ngao ya hisani tunawasubiri. Simba Day tumeshaomba kwa barua, tunawataka, wakikimbia tunawasubiri ngao ya hisani, tunawafunga. Yaani sisi raha yetu wana Yanga ni kuwafunga tu Simba, ndio tunajisikia raha. Yaani tukiwafunga jilo yako yetu nyeupe. Yaani tunawafunge tu, kwa sababu tukiwafunga Simba tunafunga vidomodomo, tunafunga kelele mtaani, tunafunga ujinga ujinga wote. Haiwezekani timu mnasajili wachezaji ovyo ovyo afu mnajiita timu ya 5 Afrika. Simba sio timu ya 5 Afrika, wale wauni tu.
Nadhani kama uliweza kusikia tambo za shabiki wa timu ya wananchi hapa, naizungumzia Young Dar es Salaam Africa. Kwa kidogo tu cha kumalizia kwa mtu anayekutazama kupitia Mbagala Media hapa, cha kumalizia kabisa, nini kabisa tukitegemea cha tofauti kutoka timu ya Yanga tunapoenda katika kuanza msimu rasmi, nini tukitegemea kukipata pale?
Kwanza tegemeeni Kwanza tegemeeni bao 8 8 9 9.
supu tutakunywa.
Kwenye ligi ya ndani kuna watu watafungwa 8, watafungwa 9, kuna watu watasema wameuziwa wale, kuna sema watu wale GSM wale sijui wamezaminiwa na nani?
Tawi.
Lile tawi letu kubwa sisi Simba. Kwa sababu hii mechi ya 5 tunamfunga tunavyotaka. Tawi letu kubwa Simba. Simba tushampiga bao 5, tushampiga bao 1, tushampiga bao 1, tushampiga bao 2, tukomeshajifunga wenyewe. Yaani tunavyotaka sisi. Tunawauliza mnataka mjifunge, tunataka tuwafunge. Wanachagua wao. Kwa hiyo tutegemee ligi inaanza bao 8 8 9, kwa sababu hizi 5 kuna timu 8 zimefungwa bao 5. Umesikia? Kuna timu 8 zimefungwa bao 5. Wamefungwa Simba 5, wamefungwa hawa Prison, si Mashujaa, si nani, 5 5 nyingi. Ligi inapoanza na huu usajili unaokuja, tegemeeni 8 8. Goli 8 8. Kwa sababu wale watu wa mbele wote kila mtu anaweza kupiga bao 3 3 peke yake. Mpanzu anaweza kupiga bao 3, Faisal Salum bao 3, anaweza kupiga Boyeli bao 3, Dube bao 3, yani wote Mpanzu bao 3. Kwa hiyo mtegemee kuanzia bao 8 8 kwenye ligi ya ndani. Kwenye kimataifa, yani timu yoyote inakuja kucheza na Yanga wavae chupi ya chuma.
Chupi ya chuma.
Wavae chupi ya chuma kwa sababu ndani mtiti, nje mtiti. Mashabiki tuna moto, wachezaji tuna moto. Ndani tuna watu, nje tuna watu. Wajiandae, huyo Al Ahly jiandae, Mamelodi ajiandae, Esperance ajiandae, TP Mazembe ajiandae, timu zote zijiandae, watu wanakuja. Tumekasirika.
Waendelee na ile ubaya ubwela.
Ubaya ubwela ndio Yanga bwana. Wewe huwezi ukajiita ubaya ubwela, unafungwa mara 5. Unaibiwa wachezaji, afu unajiita ubaya ubwela. We chizi fresh, sio ubaya ubwela. We Fresh. Simba inaitwa Simba Sports Club aka Machizi Fresh. Haiwezekani wakaibiwa wachezaji, wanafungwa mabao matano, makombe yote yanaenda Yanga. Wewe baki unabaki bado unashangilia Simba. Mimi ningekuwa mshabiki wa Simba ningehamia Yanga.
Kwa kumaliza kabisa, jitambulishe tena kwa ambaye hajakuwa hajakupata vizuri, wewe ni nani, unatokea wapi, upo tawi gani, ili tuweze kufahamu kabisa kwamba huyu mwamba mkimwona mkimbieni.
Mimi bwana, mimi naitwa Sani Saidi, mpenzi mwanachama kindakindaki wa Kuala Lumpur Malaysia, wananchi Yanga Afrika, mabingwa mara 31, timu inaowagaragaza Simba, timu inaomfunga Simba inavyotaka, ndani mtiti nje mtiti. Nimemaliza.